Wamefika mahala kuzipiga tu picha bila kuzungumza na dereva, alafu tajuaga mbele. Na hizi faini zinatuharibia maisha kiukweli, zinatufukuzisha kazi madereva, kwa sababu faini inaenda moja kwa moja kwa tajiri. Alafu tajiri akikutana nao, wao wanasema dereva wako si anajifanya jeuri, hata hatukuzungumza, lakini kwa tajiri anasema mimi jeuri, kwa sababu anajua kabisa lile kosa alimwandikia kimaonezi.
Kama kuna tofauti zipo ndogo ndogo, tunakaa tunamaliza, tunaitana watu jamani, hivi na hivi, tunaitana. Sasa LATRA wao ni binadamu gani wasiokuwa na kikao na wananchi wao? Kwamba mwananchi amfuate LATRA kumpa semina kwenye kazi yake, wakati LATRA ndio yeye wao ndio watuite sisi. Jamani, zamani kuna jambo linabadilika linakuja moja mbili, kama tunavyoita na polisi. Serikali wanatuambia, TRA wanatangaza matangazo barabarani, kuna operation. Tunaona operation kwa peupe kabisa, unajua kunatokea hiki na hiki. Hasa wao wanakuja kama wezi, wananyemea tu kama vile mtu anavamia nyumbani tu, whoop, wako ndani.
Nataka niwahakikishie kwamba pamoja na kwamba tunasimamia sheria, nitakaa chini na watu ambao nawaongoza. Tunapokuwa kazini tutekeleze sheria, lakini tuangalie pia mazingira. La pili ni kuhusiana na faini za kuandikwa juu kwa juu. Nimesikia wengine wamesema faini zinaandikwa juu kwa juu. Unapigwa tu picha, baadaye unakuta kuna message inaingia. Sababu unapomkamata mtu lazima kwanza umfahamishe kwamba bana, hapa umekosea hivi. Ukishamfahamisha ukampa elimu kwamba hapo umekosea hivi, hata ukimwandikia faini haimsumbui.
Basi na nyie mlichukue, na ninafurahi kwamba mmekubaliana, mmepeana muda, wiki ijayo hawa yale mambo yote ambayo wameyalalamikia muweze kuwapa majibu. Na itapendeza kama mtafanya kitu kama hiki hiki kwamba jamani, majibu ni haya na tunataka twende hivi, au la sivyo muandikie katika ofisi zao. Ndio maana nasema kama wangekuwa wameleta malalamiko yao katika maandishi, basi leo hii tusingewasumbua tena kupoteza muda kuja kukaa hapa, tungewajibu kwenye maandishi, kwenye barua. Kwa sababu hiyo tumeongea tu, basi kama mtaona inafaa muwaite kwenye ofisi yenu muweze kuwapa majibu na miongozo na taratibu za LATRA.